Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji wa makala yetu, ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko ndani ya ofisi ya The Desk and Chair Foundation ambao tumefanya nao kazi miaka mingi. Ni taasisi ambayo inajulikana na serikali yetu, lakini inajulikana na watu wengi sana ambao wamepita hapa kwa kupatiwa huduma ya matibabu, kujengewa madawati. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inafahamika kwa kufanya kazi ya jamii. Hata Nitetee Foundation hatujajaribu hata kuwasogelea. Ni taasisi moja ambayo Mungu anaongoza sana. Taasisi hii kwa wale ambao ni wageni hamjawahi kuwaona, ni taasisi inajulikana kwa jina la The Desk and Chair Foundation na iko makao makuu yako hapa. Tutaenda kumsikia baba, anaweza akatuelezea pia kidogo kwa kuwakumbusha, lakini mwenyekiti wa taasisi hii ni Dr. Alhaji Sipten Meghji ambaye amekuwa akiwakilisha taasisi hii hapa Tanzania. Leo niko ofisini kwake. Kilichofanya nikafika hapa ni yule mgonjwa wetu Mchungaji Martin Lupimo ambaye anateseka na ugonjwa wa uvimbe mgongoni na amekuwa na tundu ambalo amekaa nalo miaka 26 kama unavyoona kwenye clip zake hapo. Amefika mahali sasa hawezi kutembea kabisa. Tulipofika kwa taasisi ya The Desk and Chair Foundation tukawa tumeomba tupate wheelchair mara moja, wametununulia wheelchair na leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea wheelchair hii pamoja na kiti kingine kwa ajili ya kujisaidia, kwa sababu ni mtu amekuwa ni wa kubebwa, hawezi tena kutembea. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya tutazungumza na Mzee Sipten kupata mawili machache kutoka kwake. Ameupokeaje pia mwaka huu na kazi zake zinaendaje kwa ujumla? Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Karibu sana dokta.
Hongera na kazi na pole. Maanake hizi kazi lazima tukupe na kapole pia.
Asante sana. Ndio, asante sana.
Hebu tukumbushe kidogo. Kuna unajua tumekaa muda mrefu hatujazungumza na yawezekana kuna watu wapya ambao wameingia kwenye media zetu hawakufahamu. Tukumbushe kidogo taasisi yetu ya The Desk and Chair Foundation, makao yake makuu yako wapi na ilianza mwaka gani, alafu tuende mbele.
Ndio, kwa jina naitwa Sipten Meghji, ndio mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation. Kwa kifupi ni kwamba Desk and Chair Foundation tulianzisha rasmi mwaka 2003 na mwaka 2023 tulitimiza miaka 20 ya kazi ambazo tunazifanya, na tulisherekea hapo mkoani Mwanza pia, na tulipata ugeni wa wafadhili wengi tu ambao walikuja kushuhudia kazi tunazofanya. Kwa hiyo kimsingi naona mwaka jana tulimaliza vizuri na mwaka huu tumeanza vizuri, japokuwa tumeanza na changamoto kwamba wafadhili wengi sasa hivi wanapeleka pesa zao kwenye maeneo ya Palestina paliko na vita pale, kwenda kuwasaidia mayatima na wajane ambao wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu tunaona kwamba patakuwepo na tofauti kidogo ya kupata ufadhili, vinginevyo kazi zinaendelea kama kawaida. Na sasa hivi mwezi huu wa Januari tumekuwa na presha kubwa ya upande wa ada haswa na usaidizi wa kuwapeleka watoto shule, kwa sababu maombi mwaka huu zimekuja mara tatu zaidi ya miaka mingine.
Ya miaka mingine.
Kwa hiyo jitihada zinaendelea kuwasaidia ili tuone, na takriban mpaka sasa hivi 70% tumeweza kuwasaidia. Kwa hiyo kimsingi naona kazi zote ambazo tunafanya, nafikiri miradi tulionayo ni takriban 46 kwa mkupuo ambayo inaendelea sehemu mbalimbali, na sema tu sasa hivi tulipata msiba wiki iliyopita.
Oh. Poleni sana.
Asante sana.
Mzee huyo ndo alituchimbia kisima kwenye kituo chetu cha watoto. Poleni sana.
Fundi Mzee Selemani basi naona ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kwa kifupi ni hii. Pia niwape pole kwa tatizo la mchungaji.
Ndio.
Niliona kwenye mtandao, ndio maana niliweza kuonana nao, na Wiki iliyopita tuliweza kumpelekea vifaa tiba usaidizi ili aweze kupata unafuu kidogo wakati wa kufanyiwa dressing ya kidonda alichonacho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo ndio tumeandaa hizo wheelchairs za aina mbili, moja itamsaidia kutoka nje na moja itamsaidia wakati wa kujisaidia. Basi naona naomba mtufikishie mkabidhi hiyo amana ili kidogo iweze kumpa unafuu kwenye tatizo alionayo. Ndio.
Tunashukuru sana Alhaji Dr. Cyprian Wech kwa jitihada ambazo umekuwa ukizifanya, na kidogo inaumiza kusikia kwamba msaada utapungua kwa ajili ya Palestine, lakini tuendelee tu kuomba Mungu. Tuna imani hata vile vita vitaisha na kuna amani itaenda kutokea. Nimefurahi kukuta leo una tuzo mpya, hiyo sijawahi kuiona. Una tuzo nyingi sana, lakini hiyo ni mpya kwenye macho yangu. Na hiyo ulipewa kipindi mmefanya sherehe ya miaka 20.
Miaka 20. Ndio.
Na bahati mbaya mimi nilikuwa sipo, nilikuwa si niko Kongo, sikumbuki nilikuwa wapi.
Kwa maana Kongo, ndio.
Kwa hiyo hiyo sikuhudhuria, nakupa sana pongezi.
Asante sana.
Lakini pia najua bado kuna miradi mingi ambayo inakutizama ambayo unatakiwa kuimaliza.
Ndio.
Na zaidi kupitia wewe na sisi tulioko huku Tanzania tunapeleka shukrani zetu nyingi sana kwa jamaa na walioko kwenye The Desk and Chair Foundation ambao wengi ni ndugu zako, na tunaendelea kuwaombea. Ukweli kuna wamekuwa ni daraja.
Amina, asante.
Wengi sana wamepita, wamekuwa na mafanikio, wengine wamejengewa nyumba wajane, lakini elimu ndio kila kitu. Ukiangalia mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye kudonate madawati, lakini pia kujenga mavyoo na kusaidia wanafunzi ambao wanakosa uwezo kununuliwa vifaa vya mashuleni. Kwa hiyo msaada mnaotoa ni mkubwa sana, hata nikiendelea kuongelea hapa hatuwezi kumaliza. Tukirudi kwenye swala la mchungaji, kweli mchungaji anapitia wakati mgumu sana. Ukiangalia ameteseka na lile tundu zaidi ya miaka 26. Na sasa akategemea Mungu ataenda kumponya, lakini bado amepata uvimbe ambao sasa ndio umemfanya amezidiwa kabisa, kwa sababu ule uvimbe umeenda kuegemea kwenye uti wa mgongo, ndio maana amepooza kwenye miguu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, ila mke wake anakushukuru sana sana kwa vifaa ulivyomnunulia vya kufanyia dressing, kwa sababu alikuwa amefika mahali akastaki, na ule mume wake asipofanyiwa usafi anatoa harufu kali sana, hawawezi kukaa. Kwa hiyo kwenye hilo tunaendelea kushukuru sana. Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kupokea msaada huu. Nimeongozana na binti yake ambaye yeye amemaliza kidato cha 4 na amefanya vizuri. Familia inalia machozi, hawajui watamsaidia vipi binti aweze kuendelea na masomo, sababu wanaona msalaba walionao pia ni mkubwa na hakuna mahali popote ambapo wanapata capital kwa ajili ya maisha yao.
Basi mpeni pole, tunamwombea kwamba aweze kupona haraka na Mungu yupo atatusaidia kwenye mambo yote tu. Ndio, asante.
Amina. Kama nilivyowaambia, tumeongozana na binti wa mchungaji Martin ambaye amemaliza kidato cha 4. Basi tusikie neno kutoka kwake kwa msaada huu mkubwa ambao umetoka taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Karibu, majina yako alafu tuambie wewe umefanya kama umefeli pia tuambie tu, hamna shida. Alafu unaiambia nini taasisi ya The Desk and Chair Foundation?
Kwa majina naitwa Felista Martin Lupimo. Nimefaulu kidato cha 4 kwa kupata division 2 ya 20. Namshukuru sana Mungu na pia nashukuru kwa watu wote wanaofuatilia kwa sababu ya hali ya baba yangu, na pia naishukuru sana The Desk and Chair Foundation kwa kuwa wameweza kutupa msaada kumsaidia baba yangu kiti cha kuweza kukalia. Namshukuru sana. Nawashukuru sana watu wote ambao wameweza kutusaidia kwa njia mbalimbali. Asanteni sana. Na pia nawashukuru sana kwa sababu hatukutegemea kuwa baba yetu atafikia hatua ya kutokuweza kutembea kabisa na kuweza kujisaidia kwenye ndoo. Hatukutegemea, lakini kwa msaada wa The Desk and Chair Foundation tunashukuru sana, wameweza kutusaidia kutupa viti vya baba yetu vya kuweza kumsaidia kutoka kwenda sehemu nyingine na kwenda sehemu mbalimbali. Pia tunawashukuru sana, wametupa pia vifaa vya kuweza kumfanyia baba yetu dressing, sababu ilikuwa ni vigumu. Asipofanya dressing muda mrefu anatoa harufu kali sana, ambayo pia sisi wenyewe inatuumiza. Lakini tunashukuru sana kwa kuwa tumepata vifaa vya dressing ambavyo vinamsaidia anakuwa msafi muda wote. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki.
Hongera sana kwa kufanya vizuri kidato cha 4.
Na leo nilipokuja kumuona baba ndo nimegundua una shida ya macho.
Yeah.
Lakini nikiwa pale nimeongea na mzee Cyprian akaniambia uje akusaidie kuhusiana na macho. Una tatizo gani la macho?
Ya macho yangu yalianza nikiwa mdogo sana. Yalikuwa yanavimba, yanatoa machozi, muda mwingine nilikuwa sioni kabisa. Nimeanza kuvaa miwani nikiwa darasa la 4. Ya macho yalikuwa yanauma sana. Wamenipima, wanasema ni allergy. Sasa ikatokea shida nikapata nyama kwenye macho, zikawa zinavimba sana. Kwa hiyo zinanipa maumivu makali. Wakawa wamenipangia kufanya operation. Lakini kuna dokta mmoja akawa ameshauri ya kuwa nisifanyie operation kwa sababu umri bado ni mdogo. Ya, kwa hiyo ndo hivyo mpaka sasa hivi navaa miwani hivyo macho yananiuma sana. Kama ukiona sasa hivi miwani imeishiwa lens, napata shida sana ya kichwa, kichwa kinauma sana.
Mwangalie baba basi. Mwambie baba miwani imeisha lens. Najua nimekuja kupokea msaada wa baba lakini macho yangu yananitesa. Unatakiwa ufanyiwe nini sasa hivi?
Kwa sasa hivi nilikuwa naomba baba anisaidie, nifanye vipimo niweze kupata lens nyingine kwa sababu napata maumivu sana ya kichwa pale ambapo natumia nguvu kubwa kuangalia. Yeah.
Basi tutakupeleka kwa daktari waje wakupime kwanza, tuangalie watakavyotushauri.
Asante baba. Asante sana. Mungu akubariki.
Asante.
Shukrani mzee Cyprian. Yaani kwa kweli dokta tunakushukuru sana.
Asante sana. Usijali.
Hatuna cha kusema sana, tunaendelea kuweka kwenye mikono ya Mungu.
Asante.
Tunatamani urudi miaka mingine 20, alafu kuanzia kule kwenye 20 ndio uendelee kufanya hii kazi, lakini hiyo haiwezekani, ila tunaamini una uwezo wa kufanya hii kazi hata ukiwa na miaka 90.
Amina, asante sana. Amina.
Kwa hiyo hatuna la ziada.
Nashukuru.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia, nenda kwenye Instagram, ukienda jina ni The Desk and Chair Foundation, utaona vitu vingi sana ambavyo wamefanya. Lakini pia ukienda YouTube kuna kazi zao nyingi sana ambazo zimepita mule. Wewe andika tu taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Naogopa kuwaambia kwamba mnaweza kuwapigia kwa sababu wamekuambia fandi zimepungua kutokana na vita vinavyoendelea kule Palestine. Kwa hiyo misaada mingi sasa hivi inakwenda kule. Wale ni binadamu kama sisi, kwa hiyo tuendelee kuwaombea na tuendelee kuiombea taasisi ya The Desk pamoja na taasisi nyingine zote ambazo zinapeleka msaada kule. Bila kusahau tunaendelea pia kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatuongoza vyema na tunaona nchi nyingi za jirani vita, lakini sisi bado tuna amani. Amani inatoka wapi? Ni kutoka kwa kiongozi ambaye ni mkubwa na sisi tuko chini yake. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, Kiboko yake hii hapa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.